Naam, uhali gani mtazamaji wa Rungu TV, karibu tena katika kipindi cha Madhabahuni, kipindi ambacho kizuri cha kwenda kukufahamisha masuala kadha wa kadha. Kumbuka tulikuwa katika kanisa la Sara kwa Mataifa Yote na tulikuwa tuna tukio adhimu ambalo liliweza kukutanisha Watanzania wengi sana ambao walikuwa wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Na sasa hapa tumeungana na mchungaji wa kanisa hilo mara baada ya kumaliza tamasha la uzinduzi wa vipindi vya Rungu TV. Kumbuka tulikuwa na wakati mzuri wa saa mzuri wa kwenda kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa sasa pale kilichokuwa kinaendelea, na sasa hivi tunakwenda kuzungumza pia na mchungaji wa kanisa hilo. Mchungaji, moja kwa moja tuanze kufahamu mambo mengi sana yaliyokuwa yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Kuna Watanzania wengi sana ambao walikuwa ni mashuhuda, wengine walikuwa live wakishuhudia tukio adhimu ambalo lilijiri hapo tarehe 11 katika kanisa la Sara. Pengine kanisa hili mimi ninalikosea kidogo kutamka, lakini wewe unaweza ukatusaidia pia kwa majina zaidi na majina yako, alafu tunaanza na majina yako, alafu pia na utambulisho pia wa kanisa kwa ujumla. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ninashukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee. Pia binafsi yangu ninapenda kuwashukuru watazamaji wote wa Rungu TV kwa ajili ya muda wenu na kuweza kunisikiliza. Kwa utambulisho, majina yangu ninaitwa Mchungaji Brown Edward Lyova. Ninatumika kwenye kanisa la Nyumba ya Sala kwa Mataifa Yote, Penuel Church, ambapo tuko Mbondole jijini Dar es Salaam, Mbondole Sheli. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Pengine watu wameshakwisha kufahamu huo utambulisho ambao wa kanisa na kwa jina lako pia unatumika kanisa hilo. Unazungumziaje uzinduzi uliofanyika mkubwa wa vipindi vya Rungu TV, hususa na wewe ukiwa mwenyeji wetu, ulikuwa mwenyeji wetu na umetupatia ushirikiano mzuri kabisa?
Mimi nazungumzia kwamba uzinduzi wa tamasha, uzinduzi wa Rungu TV ulikuwa ni mzuri sana, ulikuwa una uwepo wa Mungu, ulikuwa na mwitikio mkubwa sana kwa watu ambao walikuwa kuwa ni ndani ya jengo, na watu wengi sana walikuwa nje. Kama unavyojua, kwenye mambo ya uzinduzi sio wengi wanaweza wakaingia ndani, lakini kama unavyokumbuka, sema kamera wetu hakuweza kuchukua vizuri. Kulikuwa kuna watu wengi sana kule nje, walikuwa wanachungulia madirishani, wako kule nje wamezagaa kwa wingi sana wakifuatilia kinachoendelea. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa mwitikio wa kipekee, na ulikuwa ni uzinduzi ambao ulikuwa una kibali kikubwa, na naona ule mtaa wote ulikuwa umejaa pale kwa kule nje na wakifuatilia, na hata baada ya kutoka pale walikuwa wanaendelea kuja kuchukua taarifa kwetu, wakitaka kujua namna gani ya kuweza kufanya kazi na Rungu TV. Kweli ninashukuru dini zote, madhehebu yote walikuwepo kwa wingi na walitikia wingi, waliacha itikadi zao zote za dini, za udhehebu, wakaja kuangalia kitu ambacho kitakuwa ni chombo kwa ajili ya taifa. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya watu waliowaelewa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tamasha ilikuwa vizuri na kila kitu kilienda vizuri na kilikuwa vizuri sana. Nafikiri nitoshe kusema hivyo kwa upande wa kuelezea, sitaweza kumaliza, ila ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Kama laiti tungelikuwa na cameraman anachukua nje, tungeweza kuona jinsi umati uliokuwa umekusanyika mara pale.
Pengine kuna mtu anatamani kufika katika kanisa La Sala kwa Mataifa Yote anaweza kufika vipi kwa upande wa mazingira hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa wewe ndugu ambaye unatamani kujumuika pamoja nasi katika kanisa la Nyumba ya Sala kwa Mataifa Yote, Penuel Church, ukitokea Mbagala, panda gari zinazoenda Kitonga au panda gari linaloenda Chanika kupitia Mbagala au gari za Mvuti. Ukipanda gari ya Mvuti kutoka pale Mbagala rangi tatu, utamwambia konda, naomba unishushe sheri ya Mwembeni, sheri ya Mwembeni. Basi ukifika pale sheri ya Mwembeni, pale pale Mwembeni ukiwa unaelekea Chanika, mkono wako kulia utaona kuna open space iko pale na kuna maua. Basi kuna njia pembeni kulia kwako inakupeleka moja kwa moja. Kuna wako kushoto, jengo la kwanza ndio hapo hapo kanisa lilipo.
Nikushukuru sana mchungaji
Na kwa wale wanaotoka Chanika, wanaotoka kwa njia Chanika, panda gari zinazoenda Mbagala kupitia Chanika au panda bodaboda, bajaji zinazoenda Msongola.
Naam.
Mwambie nishushe Mbondole sheri au sheri ya Mwembeni. Kushoto kwako utakutana na open space pale. Basi ukifata moja kwa moja jengo la kwanza ndiyo mara tulipo, ni karibu tu na barabarani, jirani na barabarani, tunatazamana na sheri kabisa.
Naam. Nikushukuru sana mchungaji kwa kitu kizuri ambacho tumekizungumza hapa. Niseme tu kwamba kwa niaba ya Wanarungu TV tuko kwa sasa tunakushukuru sana kwa kuwa mwenyeji wetu. Nadhani kila mmoja alikuwa anashuhudia live lile tamasha ambalo lilikuwa linaendelea hapo kanisani kwako. Mungu akubariki sana mchungaji. Unaweza usituchoke tukaja tena tukafanya nawe kitu kizuri zaidi ya kile.
Nashukuru sana Rungu TV kwa ajili ya kazi yenu nzuri, na pia ninapoenda kumalizia takuwa sio mwingi wa fadhila nisipoweza kuwashukuru sana watazamaji wa Rungu TV. Watazamaji wote ninawashukuru sana, waliokuwa wanafuatilia online, waliokuwa wanatufuatilia live, kwa majirani na watu wa pembeni wote waliokuwa pamoja nasi. Ninashukuru sana kwa ajili ya moyo wenu wa kipekee na mapenzi yenu ya dhati kufuatilia Rungu TV.
Yes.
Na penda niwasalimie salamu hizi kupitia maandiko matakatifu.
Sawa sawa, karibu.
Wathesalonike wa kwanza na ule mlango wa 3 mstari wa 9. Biblia inasema, maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha ile yote tunayofurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo kwa shukrani tunashindwa kuelewa tuitoe shukrani gani, shukrani zipi tuwezazo kumlipa Mungu wetu kwa ajili yenu watazamaji. Kwa Mungu awabariki sana. Kweli tunamuona Mungu, tunashukuru kwa ajili ya uwepo wako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, ainue familia yako, ainue na uzao wa familia yako. Amina.
Ame. Asante sana. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa sasa. Nafikiri tunaweza tukaungana na mchungaji tena badala ya wakati mwingine. Kumbuka kipindi cha Rungu TV Madhabahuni bado kinakuwa kina masuala ya kemkemu ya madhabahuni ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Na kwa sasa tunaagana na mchungaji, tunafika tamati. Nafikiri tutakuwa naye tena katika kipindi hichi cha Madhabahuni kwa Rungu TV. Tunaamini kwamba tutakuwa na wachungaji tofauti tofauti, lakini mchungaji tukutake tena wakati mwingine ukaribie ili tuwe pamoja.
Amina sana, karibuni nasi tutawakaribisha, tunawakaribisha.
Naam.
Na watazamaji wote mnawakaribisha, karibuni sana, na tuweze kusapoti Rungu TV mara popote wanapokuwa na jambo lao, tuweze kusapoti na kuwatia moyo na nguvu ili kazi iweze kuendelea, tuweze kusaidia jamii yetu.
Naam.
Amina.
Asante sana, nikushukuru sana mchungaji. Nikushukuru sana, karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Rungu TV, tunaagana na mchungaji Pasta ambaye alikuwa mwenyeji wetu katika tamasha lile la uzinduzi wa Rungu TV, vipindi vyote, na yeye alikuwa anatuongoza pia wakifuatana na mchungaji Mwakalebela kutokea pale Msongola. Kwa sasa tunakwenda kuagana naye. Nafikiri nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatusikiliza, na tutarejea tena kwa vipindi vingine. Kumbuka kuona matukio bado kule Dodoma bado tunaendelea, lakini hata hapa Rungu TV madhabahuni kipindi bado kinaendelea na matukio, ili nalo ni tukio. Asante sana mtazamaji wa Rungu TV, tukutane wakati mwingine. Bye bye.